Alwy TV, ukumbusho kwa wote.
Wengine walio hapa wote wanasomesha kupitia mirathi, wameona warithi wao walikuwa wakifanyaje. Sisi tunaokuja sasa tutaweza? Masomo yenyewe ni haya ya saa 12 mpaka saa 1, chuo kimefungwa. Hawa waliosoma kutwa chini ya mwembe wamefanikiwa. Je, sisi tujao sasa wa saa 11 mpaka saa 12 tutaweza? Tumemezwa na shule na wazazi wenyewe hawana habari na mambo ya elimu. Sasa hivi kumeingia kiama cha mpira, baba mama wote ni mpira tu. Si ajabu hata uono wauza watu wazaachana kwa uono kuoza, kwa sababu Simba na Yanga, Simba na Pamba, Simba sijui na CMC sijui na nani. Sasa usiende huko Ulaya, sio kina Arsenal sijui kina nani, vyuo pia vyafungwa, maimamu hawaswalishi. Kiama chaje nini? Nidhamu zimepotea. Mwaka mmoja huko nyuma, Sheikh Ali bin Hemed, Mungu amrehemu, Yesu aliyopokea, alikuwa asomesha darasa msikiti wa Pangani pale. Zamani kulikuwa na ngoma ya wazee ilikuwa ikiitwa goma. Sasa Sheikh Ali huwa anafanya darasa baada ya asri, akawaambia wanafunzi wake, kesho kuna goma na watazama Mwinyi hilo, kanzu nzuri, bakora na nini, na nitapita hapa. Je, darasa tuifunge? Sheikh, usiwe na wasiwasi, sisi tutakuja. Sheikh, darasa isije kwa ngoma. Kweli Sheikh alikubali, marufaa yake ikawekwa, yeye mwenyewe akahudhuria. Baada ya asri darasa ikaanza, goma laja huko. Na hilo goma lilipokuwa yasemekana kipindi hicho, wewe utanyanyuka tu, sio mdundiko bwana. Sasa hivi ni mdundiko unaosomba watu wote. Hilo lilikuwa linachukua kila aina ya mtu ambaye ana udhaifu na ana ukweli, maana wewe utakwenda tu. Sheikh Ali bin Hemed asomesha dhahiri, akiinua macho aona wawili hawapo. Akisomesha dhahiri, akiinua macho watatu hawapo. Ilikwenda Sheikh Ali mpaka aliachwa peke yake. Angalia hatari, aliachwa peke yake. Sasa hilo ni goma la asili na liko ndani ya kanuni za wenyeji, waliacha kusoma. Haya, leo tumeletewa goma la mpira. Je, tutasoma? Waislamu, sehemu hii inatakiwa tuamke sana. Vyuo vingi, walimu wengi, na wako tayari kufanya kazi kuwafikishia watu ujumbe waliopewa na mashehe wao, lakini wapokeaji hakuna. Wahamasishaji wa kuwahamasisha vijana hakuna. Wazazi hawana habari na kuwahimiza watoto, hawana. Mtoto anapambwa asubuhi kwenda skuli, lakini ikifika sehemu ya chuo hivyo alivyo ndio hivyo hivyo. Mtoto aenda chuoni kusoma kwa ajili ya marafiki zake, heri kwa ajili ya kusoma, na anakwenda hivyo ndio. Na hawa wanawake ndio kabisa ambao kwanza oshe kijungu apegeua mzima, kisha achukue na mtoto mchanga mbebe ende naye chuoni. Sasa sijui mtoto mchanga shule peleko huyu, nenda naye ndugu yako chuoni, mtoto mchanga mdogo nenda naye chuoni. Na nyinyi walimu hawakubali. Muulize huyu shule enda naye, heri abaki na mama, mbona chuoni aletwa? Sasa msomaji huyu atasoma kuangalia kusoma au ataangalia kumlinda mtoto? Kwa hiyo tuna madhara mengi, tuna mapungufu mengi, lakini nukta yangu ni kwamba mashehe tujitahidi sana tunapowatengeneza wanafunzi wetu, tuwape na yale ya nyuma yote wayajue, kasida zilizojengwa nyuma wazijue. Mbona salafi hazifi? Salafi mbona hazifi?
Mali zake mbona hazifi? Lakini zetu sisi hapa lau si maulidi yenu mengi ni hapo hizi katika zote zikuwepo hizi.
Alwy TV, ukumbusho kwa wote.